Leo hii ilikuwa ni siku pekee sana ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ni balozi wa nishati safi, tumekuja kutoa mitungi 200 kwa watu wenye ulemavu pamoja na makundi mengine. Kila mtu atakayeondoka hapa atapata mitungi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na anahimiza sana kupikia nishati safi. Na sasa hivi Mheshimiwa Waziri wa Nishati ambaye ni naibu waziri mkuu amesema pia kwamba bei za nishati safi au gesi inaenda kupungua. Kwa hiyo kila mtu ataenda kumudu kutumia gesi ambayo ndio nishati safi na kuachana na nishati zingine ambazo zinaharibu afya zetu, lakini vile vile zinaharibu mazingira yetu. Kwa leo hii nimeona nije kuwapatia mitungi ya gesi ambayo imetoka kwa Mheshimiwa Rais, na mimi ni mwakilishi wake ambaye nakuja kuitoa hapa leo hii. Ni faraja sana kubwa sana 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 sana. Lakini pia nimeona nije kama kawaida yangu. Mwaka jana nilikuwa nanyi, nilikula pamoja chakula cha mchana pamoja na nyinyi pale kwa mkuu wa mkoa. Nawashukuru sana, bado mmeendelea kunishika mkono mwenyekiti. Nashukuru sana wa SHIVYAWATA pamoja na viongozi wote na watu wote, ndugu zangu watu wenye ulemavu, mmeendelea kunishika mkono. Mimi napenda kujumuika nanyi ili tu, najua sina kikubwa cha kuwapa, sina kikubwa, lakini nikijumuika nanyi, nikizungumza nanyi, nikifahamu changamoto zenu, nami basi naenda kuwa sauti kwenu kwa ajili yenu, ili zile changamoto baadhi ziende kufanyiwa kazi. Leo siko hapa kwa ajili ya kusema mambo mazuri mengi ambayo yamefanywa na serikali yetu, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ndio mgeni rasmi wa wizara yetu yupo hapa leo, lakini nikwambie tu, mwambie Mama Samia tunamshukuru sana sana sana. Amefanya mambo makubwa sana kwa watu wenye ulemavu na anaendelea kufanya mambo makubwa kwa watu wenye ulemavu. Kwa muda wa miaka hii michache, miaka mitatu yake, amefanya mambo makubwa sana sana sana. Naamini utakuja kuyagusia kidogo, lakini nimesema tu shukrani sana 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 kwake, tunamshukuru mno. Na mimi ninavyoendelea kusema pale bungeni, haina maana kwamba sifurahishwi au siridhiki na mambo ambayo yamefanywa, ila namna ambavyo changamoto zinavyotatuliwa na ndivyo ambavyo tunavyotamani kupata mengine na mengine. Kwa hiyo mambo yake ambayo ameyafanya na sisi tunavyozungumza kwa sauti yetu, basi afahamu kwamba au fahamuni kwamba hatuna nia mbaya. Nia yetu ni kujenga, lakini kuleta mustakabali mzuri kwa watu wenye ulemavu, kujenga maisha yao, uchumi wao. Lakini ombi letu kubwa, ile 2% irudi. Ndiyo kweli? Ndiyo kweli? Kweli si kweli? 2% irudi, si ndio eh? Ile 2% ndio mkombozi wetu. Na hapa leo tupo na naibu waziri wa TAMISEMI. Jambo hili wewe naibu waziri, wewe ni mpya, tunakuomba ulibebe hili jambo. Watu wenye ulemavu wanatamani warudishiwe 2% ili waweze kujikwamua na maisha na uchumi wao binafsi. Ile 2% inatusaidia sana. Lakini jambo jingine, kwa sababu wanasema mfalme anapokuwepo ni lazima useme na mengine, basi naomba niseme kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI, jambo jingine ambalo ninakuomba leo hapa, halmashauri zenu wanatakiwa watambue kwamba tunahitaji mahitaji mengine katika halmashauri zetu. 2% peke yake zitawasaidia wajasiriamali, lakini kuna masuala ya mafuta ya watu wenye ualbino, tuna vifaa wheelchairs tunahitaji, kuna fimbo za watu wenye wasioona na vitu vingine ambavyo vinaenda kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Tunaomba ofisi yenu au halmashauri zenu ziendelee kutoa vifaa hivi au vianzi ambavyo vile ambavyo halmashauri ambazo hazijatoa hivi vifaa, basi vitoe hivi vifaa ili sisi tu maisha yetu yawe marahisi, hata movement zetu ziwe rahisi na tuendelee Kulisongesha gurudumu la maendeleo, kwa sababu Mheshimiwa Rais kauli mbiu yake ya siku zote inasema kazi iendelee, si ndio eh? Kazi iendelee.
Sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake kutufanikisha kuwa hapa siku ya leo, na kwa kazi kubwa hii ambayo leo mwenzetu Keysha ameifanya kwa ajili ya upendo mkubwa kwa watu wenye ulemavu, lakini pia wananchi wa mkoa wa Dodoma, na kiwa kielelezo kwa Watanzania wengine ambao wameweza kuwakilisha kwa siku ya leo. Kwa kweli sitakuwa na mengi sana ya kusema kwa sababu natambua ratiba zilizo mbele yetu. Moja hiyo ya kugawa mitungi ya gesi ambayo ameitoa kwa upendo, lakini pili tuna dua ambayo inafuata hapo baadaye muda sio mrefu. Lakini niseme pia kama la pili, shukrani kubwa ziende kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimepata bahati ya kuhudumu au kumsaidia majukumu yake kupitia ofisi ya Waziri Mkuu. Na katika kufanya hivyo kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa mapenzi ya dhati aliyonayo kwa watu wenye ulemavu, alifanya mabadiliko makubwa katika kipindi chake. Na kwa sababu Keysha alinipa jukumu hili niseme, hata kama isingekuwa hivyo ningeweza kusema kwa kifupi. Mojawapo, aliona umuhimu wa watu wenye ulemavu. Tarehe 16 mwezi March 2022, baada ya kuapishwa na baada ya muda mfupi sana Ikulu, aliwaitisha watu wote wenye ulemavu kwenda kumweleza changamoto walizonazo. Hakutaka kuamini vilivyoandikwa kwenye makaratasi, lakini Dr. Samia akasema hapana, waje wote Tanzania nzima, walio kwenye mashirikisho na wasio kwenye mashirikisho, nije kuwasikiliza mimi mwenyewe. Tukakaa naye pale Ikulu ya Dodoma Chamwino, akasikiliza changamoto zote na akazichukua yeye mwenyewe zilizotoka kwenye shirikisho na wale ambao hawakuwa kwenye shirikisho. Hatua ya pili, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliamua kusema shirikisho kwa sababu moja ya changamoto ilikuwa hawana ofisi. Yeye kwa fedha yake mfukoni akaamua kununua kiwanja makao makuu ya nchi Dodoma kwa thamani ya shilingi milioni 36.7 na amekabidhi hati kwa ajili ya shirikisho kwa ajili ya kujenga ofisi za shirikisho la chama cha watu wenye ulemavu. Lakini pili, Dr. Samia Suluhu Hassan bado hakuchoka, akaamua kutengeneza utaratibu kupitia mamlaka aliyonayo ya kuigawanya ofisi ya waziri mkuu kuwa na wizara maalum inayohusika na watu wenye ulemavu. Akagawanya wizara iliyokuwa inaitwa Sera, Bunge, Uratibu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Hiyo ilikuwa ni wizara moja kama sentesi. Akaigawanya Sera, Bunge na Uratibu ikabaki kufanya majukumu yake, na Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu ikawa ni wizara nyingine ndani ya wizara ambayo waziri wake mmoja ni waziri mkuu mwenyewe. Lakini pia tunaangalia kwenye eneo la upatikanaji wa tenda pia zile 30% zingatio kwa watu wenye ulemavu, vivyo hivyo tunafanya hivyo. Lakini zaidi ya hapo pia tumeendelea kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata nafuu kwenye vifaa saidizi. Dr. Samia Suluhu Hassan amekwisha kubali, tumefungua akaunti maalum kwa ajili ya mfuko maalum wa watu wenye ulemavu. Hadija Taya amefanya kazi hiyo, mpigeni makofi. Na tumefungua akaunti maalum BOT, na fedha tayari tuna shilingi bilioni 1 kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Dr. Samia Suluhu Hassan ameitoa. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa sababu ya muda, labda nizungumze kidogo kuhusiana na ndugu yetu Mheshimiwa Khadija Shabani Taya. Ndugu zangu, kazi aliyoifanya siku ya leo si ndogo. Thawabu za kutoa futari au kumfuturisha mtu aliye kwenye swaumu ni nyingi na ni kubwa sana. Lakini pia sio kila mmoja anaweza kufanya hivi. Hadithi zinasema kwamba hata kufuturisha unaweza ukatoa tende, unaweza ukatoa chakula, wengine fedha au viroba vya namna yoyote ile, hata maji. Lakini wengine pengine hata mimi leo ambaye nilikuwa mkuu wenu wa wilaya hapa, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Shinyanga, leo nimekuja hapa kushuhudia mwenzangu akifanya kazi kubwa kama hii. Ina maana wengine wapo wangeweza kufanya hivi, lakini yeye amekuwa kiongozi wa kuonyesha mfano. Tuipokee. Alichokitoa hapa sio futari, alichotoa sio maji wala soda, ametoa upendo wa dhati na moyo wa kujitoa. Tumekula upendo wake, tumekula matumaini yake, Tumekula imani kubwa aliyo nayo kwenu. Tumlipe imani hudhaa imani. Tumpe imani hiyo kwa kuendelea kumfanya kuwa kiongozi wetu. Ameyafanya mengi makubwa. Ukiacha utetezi wa bungeni, mpaka anatetea wakati mwingine anataka kutoa machozi mle ndani. Mheshimiwa Ole Keita anajua. Amejipambanua kwa muda mrefu. Ameonyesha wakati mwingine na ndiyo kielelezo pekee, na amewanyanyua watu wengi. Ameingia kwenye sanaa, amefanya, ameingia kwenye siasa, amefanya, anafanya vizuri, kaingia kwenye uongozi. Anathibitisha kwamba ulemavu sio kwamba ukishapata ulemavu ndio umeshindwa. Disability is not inability. Keysha ametuthibitishia, mpigieni makofi mengi. Tuzidi kumuombea heri za Mungu. Sio wote wanaweza wakafanya haya. Angeweza kufanya hivi na ndugu zake. Gharama alizozitumia pengine angeweza kuamua tu hata aende kwa ndugu zake yoyote au kusaidia au kubaki nazo yeye mwenyewe. Angeweza hata kuamua kupanda ndege aende Dubai, lakini akasema hapana, moyo wangu unaniwinda, moyo wangu unanitaka, unatamani niweze kukutana na watu wangu. Kwa hiyo kwa kazi kubwa hii ambayo ameifanya, ndugu zangu, hata sisi wenyewe kwenye mioyo yetu tuitafakari na kufikiria katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu. Tukiacha kama kipindi cha mwezi wa toba, matendo gani mema ambayo tumeyafanya? Keysha amefanya, ametoa gesi zile pale, anasema kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kweli anapeleka kwenye nishati mbadala. Lakini pia Keysha angeamua kunyamaza tu, angewapa marafiki zake na ndugu zake, asingekuja kuwapa watu wenye ulemavu.
Kwanza kabisa Mheshimiwa Mufti amekupongeza sana wewe Mheshimiwa Mbunge kwa kuandaa hili. Shekhe wa mkoa kupitia kwa mkurugenzi hapa amesema kwamba hapo umefanya mambo mawili, lakini Mheshimiwa Mufti anasema pamoja na mawili hayo, lakini mawili mengine ambayo moja amelitaja hapo naibu waziri, ambalo ni kwa upande mmoja umewaambia walioko hapa kivitendo. Mheshimiwa Mufti anasema hivi vyakula hivi anaomba visizingatiwe kwamba ni vyakula, vinywaji hivi visizingatiwe hivyo, yaani vizingatiwe kwamba ni maneno yanayosema, ni maneno umeamua kusema kwa vitendo kwamba jamii inapaswa kuwatazama ambao wana uhitaji maalum. Ndio maana hili hapa Mufti anasema saidieni kwa pamoja na vyakula ambavyo watu wamekula hapa vimeenda kwenye miili yao, lakini liko jambo ambalo ni elimu kwa jamii kwamba wenye uhitaji wanapaswa kusaidiwa, wanapaswa, ni lazima waangaliwe. Elimu hii ndio muhimu sana, anasema kwa jamii ya Tanzania kuliko waliokula ni hawa hapa ndio waliopata chakula, lakini elimu hii anaomba kupitia kwenu isambae kwa Watanzania na nje ya mipaka kwamba wenye kuhitaji watazamwe. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, upande huu ndio Mufti ameutazama sana kwamba umewaambia wenye uwezo, wenye vyeo, matajiri, wazima kwamba watazameni wenye mahitaji. Lakini kwa upande mwingine umewaambia wale ambao wao wanaona wana uhitaji, wanaona ni walemavu wao. Mufti anasema hivi, wanajiona kama vile wana upungufu fulani hivi. Mheshimiwa Mufti anasema umewaelimisha pia, kwa sababu wewe pamoja na hayo ni mwenzao, lakini hujashindwa. Kwa hiyo anasema elimu hii ya upande huu pia ni vema sana umefanya hivi, na anatuomba Mheshimiwa Mufti, sote tulioko hapa viongozi, namuona kiongozi wa JUAKITA yuko hapa, wote nilimuona Alhaji Mwanyemba ambaye ni mwenyekiti wa BAKWATA, anasema nyote nyinyi hapa mpaka wewe Mheshimiwa mgeni rasmi nyumbani leo, anaomba Mheshimiwa Mufti tumsaidie Mheshimiwa aliyotuita hapa Mheshimiwa Keysha, kwamba unaye pale unapokaa jirani yako, ndugu yako, hebu leo tunapokwenda mwisho wa Ramadhani leo na kesho, fanya utaratibu ili hii message iliyotolewa hapa iwe ina maana kweli kabisa. Na mwisho Mheshimiwa Mufti anaomba Mwenyezi Mungu huko alikuwa aliniambia hivi dakika chache kabla hajaingia kwenye dua, akasema nitaomba hapa Mheshimiwa mbunge aliyofanya hilo, yani aliyotoa chakula na elimu, Mwenyezi Mungu ampeleke mbele zaidi, aende mbali, aende juu juu zaidi. Katika wale ambao Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anasema wa antumul a'launa, na nyinyi mko juu, na wewe upo kwenye hilo. Na akasema kwamba ulichofanya ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu anakupenda. Kwa hiyo sisi tukisema hatukupendi itakuwa tunakosea sana. Wewe kwa sababu unapendwa na Mwenyezi Mungu ndio maana amekuwezesha kuyafanya haya.